Watoto wapate elimu.
Alafu kingine ndugu yangu, najua watu wanashindwa kufahamu kwa sababu hata
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Vipi shehe wangu?
barakatuh.
Sawa.
Wema kabisa.
Karibu bwana, karibu, karibu bwana.
She, ibidi ungeanza hata huko kidogo
Ah bwana, hamna tabu.
Karibu bwana.
salamu ile, lakini
Karibu.
Ndio.
karibu bwana shehe wangu.
Karibu.
Au sio?
Eh.
Salamu watu wanaanzia kulia bwana.
Hamna shida bwana. Sawa sawa. Ah, ndio hivyo tunapambana mazingira kama hayo, tunajifunza hayo mambo.
Eh. Hapo mloloa hapo. Karibu. Karibu sana.
Karibu ndugu yangu.
Bwana, nimekuita hapa kutokana na yale masuala yako wewe.
Ndio.
Sheikh wangu ajui, yeye atajua kupitia hapa.
Sawa sawa.
Masuala ambayo uliniagiza niende kwa yule jamaa ambao kuhusu kiwanja.
Sawa.
Bwana, nimeenda kule nikijaribu kumueleza jamaa mkali mkali, anafoka jamaa mpaka tujaelewana vizuri.
Sawa.
Yaani nahisi jamaa kabisa yupo kishari. Yupo kishari kabisa. Sasa kilichobakia mimi nafanya hivi.
Lakini unakumbuka shehe pale mimi nilikusikiliza wewe?
Sawa, ila mimi nimeenda jamaa yupo kishari zaidi, yupo kishari zaidi, sijui anasema sijui nitakuloga, sijui mimi naiba niwezi kipesa, aniwezi sijui kwa uchawi, aniwezi kwa nini?
Ina maana yeye anazungumzia mpaka masuala ya uchawi.
Sasa kaa kwanza hapa, kaa kwanza.
Eh?
Wewe nilivyoona bora ngoja nikwambie hapo, wewe nilivyoona nenda kachukue mwenyekiti, sijui mtendaji, mwende pale mkapime pime mambo yenu ndo atakuwa yameishia huko.
Ananijua mimi ninakotoka? Na ananijua mimi nani?
Kwangu mimi nimefanya hivi.
Sasa mimi shehe wangu, kwa sababu umerudisha mrejesho huo, na mimi juzi tulizungumza kwa ajili ya wewe, mimi ndo kukuheshimia shehe wangu kama ulivyo.
Naam. Naam.
Sio mara moja na kuona, nilikuwa sifahamu ni nani, lakini mimi nilikuheshimu wewe.
Kweli kabisa.
Lakini ninachokisema ni kitu kimoja, wewe si umeshindwa, umenawa mikono, niachie mimi, sawa? Mimi ndo nitakachokifanya. Kama yeye mchawi, yeye ana pesa, ndo kwanza anaanza kujenga lile banda. Kama angekuwa na pesa saizi ameshamaliza. Watu wanajenga nyumba wiki tu, sawa? Mimi ndo nilikuja pale lengo niangalie na nimuite yule bwana, nimepata habari kuna moja mbili tatu, nataka nianzishe ujenzi wangu ndani ya wiki moja tu. Yesu ana pesa ndani ya wiki moja tu.
Naam.
Mimi sioni hasara kumsafiria kwenda sehemu yote na mkata miguu yule. Sio, unanielewa vizuri?
Ndugu yangu, unachokizungumza ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Sawa.
Lakini bwana alikupa ushauri ulikuwa mzuri kwa ile mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini kwa hatua iliyofikia inaonekana kwamba yule bwana anachukua jukumu ambalo baya.
Ndio.
Sasa kanuni ilivyo kwamba usimlipizie kisasi. Yaani jaribu kwa kuwa umesha kashashindwa hapa, jaribu kuingia katika masuala ya chombo cha dola. Jaribu kwenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, yaani fuatilia ule utaratibu ili ujue kwamba unasaidiwa vipi, lakini ukisema mtamlipizia kisasi ile kidogo inakuwa sio vizuri, sababu ingia kule, kwa sababu ulimwengu sasa hivi unaendeshwa na chombo cha dola.
Ndio.
Kwa hiyo utakapoingia kule
Kwani jambo hili sababu ya kokoto zile zile au kuna namna nyingine labda mmekwazana kwazana kwa nyuma?
E bwana, kama unavyoona mimi yule ni jirani yangu.
Naam.
Kutambuana tumetambuana pale. Sio, umeelewa vizuri eh?
Naam.
Lakini yule inaonekana kwamba nashindwa kumuelewa. Yaani jambo ambalo tunakwambia ndio hili na kama ulivyomuona tayari ameshazidi mpaka kule alikokuwa nakuonyeshea, maana yake ni sio sehemu yake kabisa. Kwa hata mimi nashindwa kuelewa yani.
Sasa kama jambo hili, sikiliza ushauri wa bwana mkubwa hapa alivyosema, nenda katika vyombo vya serikali ufikishe hili jambo, wao watajua jinsi gani ya kuja kufanya jambo likawa sawa.
Ndio. Ndio.
Ila sio dawa ya moto ni moto, dawa ya moto ni maji, kuchukua kuzima, mambo yawe sawa. Usiwe mkali kama yeye,
Basi inshallah.
najua hilo, nadhani Mwenyezi Mungu atakulipa pia kwa sababu umeepusha shari.
na atakubariki.
Hakuna taabu jamani.
Na basi insha.
Sawa.
Karibu
Hamna taabu.
Baraka.
sana, tumekuita hivyo bana shehe wangu.
Hamna taabu sana. Hamna taabu. Eh bwana, kuna jambo.
Usijali bwana.